Mwenyekiti wa ngome ya vijana wa chama cha ACT Wazalendo Abduli Nondo amesimulia alivyotekwa na kuteswa, huku akisisitiza watekaji walimtishia atauawa endapo atasimulia lolote lililojiri walipomteka. Nondo anayedaiwa kutekwa Desemba mosi mwaka huu kwenye stendi ya mabasi ya Magufuli wilayani Ubungo mkoa wa Dar es Salaam alitoa kauli hiyo jana akiwa hospitali ya Aga Khan. Watekaji walinichukua kwa nguvu, licha ya kelele na vuta nikuvute sikusaidika. Na kulikuwa na bodaboda mmoja na watu wengine wakiangalia tukio lile, lakini sikusaidika. Walinifunga kitambaa cheusi kwenye macho, kamba mikononi, walinisafirisha kwa mwendo huku nikipigwa, na baadaye walinining'iniza mahali, miguu juu, huku wakinipiga kwenye unyayo, walinipiga mgongoni na mikononi. Nilitolewa na kubadilishiwa gari lingine, wakanifunga pingu, wakanifunga kamba na kunining'iniza katika gari dogo kutoka hadi top, kisha kunisukumiza kwenye fukwe hizo, wakaondoka. Nilihisi upepo na mawimbi ya bahari, ndipo nikapata msaada kwenda ofisi za chama. Nilikuwa na hali mbaya sana, sikuweza kwenda nyumbani maana nilihisi mwenyewe, hivyo salama yangu ilikuwa ni kwenda ofisini, na ndipo nilipotolewa hospitali, alisema Nondo. Alisema haikuwa rahisi kwake kusikiliza mazungumzo ya waliomteka kwa kuwa walikuwa wananong'ona. Walikuwa wananong'onezana wao tu kiasi kwamba huwezi kusikiliza, na kipindi hicho wamenifunga kitambaa cheusi kwenye macho na wamenifunga kamba mkononi na wengine wamerudisha nyuma mgongoni. Walikuwa wananikanyaga na wengine wanaweka chuma katikati ya miguu yangu, halafu ananing'iniza juu, akawa ananipiga kwenye nyayo za miguu, ananipiga kwenye jointi, ananipiga mgongoni, ananipiga tu. Ananiambia wewe si cha mdomo, endelea, sisi tutakuua leo. Yaani hakuna story ambayo inaweza kukunifanya kujua kwamba hawa watu walikuwa wanataka nini kwangu. Nondo alidai watekaji walimwambia kwamba kilichomponza mpaka atekwe ni kuongea ongea sana. Alidai watekaji walimwambia amekuwa akionywa mara kwa mara, mara kadha, lakini aliendelea kuzungumza, hivyo ulikuwa ndio mwisho wake. Nondo alidai kuwa baada ya kumtupa ufukweni walimwambia akitoka huko aende moja kwa moja nyumbani kwake na asisimulie lolote mahali popote. Wakamwambia, haya, ukitoka hapa moja kwa moja nenda nyumbani, na nyumbani kwako tunapajua. Tusisikie unaongea chochote, tusisikie sijui unakwenda kwenye vyombo vya habari, tusisikie unamwambia yeyote. Tukisikia unafanya hivyo awamu ya pili sisi tunakuja, tukikuchukua kama tulivyokuchukua leo tunakuua. Tunaweza tukakuchukua sehemu yoyote, na hiyo awamu tukija kukuchukua tunakuua, alidai Nondo. Mwenyekiti huyo alidaiwa kutekwa kwenye stendi ya mabasi ya Magufuli mwishoni mwa wiki hii iliyopita baada ya kuteremka kwenye basi akitokea mkoani Kigoma. Alikuwa anashiriki kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Alidai alichukuliwa kwa nguvu na watu sita ambao walimfunga mikononi na miguu pamoja na kumfunika uso na baadaye kumpiga sehemu mbalimbali za mwili wake. Mimi ni Rahim Kawanga na hii ni Savey TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kupata simulizi za makala hizi za Tanzania, Afrika pamoja na ujumla duniani kote.